Nashangaa na hii nchi yetu na ninashangaa na huyu kiongozi wetu anayeitwa Ruto. Anapoenda safari zake kutembelea hizi counties, hasa jana alikuwa hiyo side ya Western huko Busia hivyo, na nikamsikia anataja jina ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Sisi kama wananchi wa Kenya tunakuambia mambo ya baba yetu Raila Amolo Odinga tuliweza kumzika na tukasahau, tulisahau. Sisi tu ni kulilia kwa roho, hatutaki ukumbusho. Ukumbusho ya baba yetu Raila Amolo Odinga ndio hatutaki hiyo ukumbusho. Wachana na baba yetu Raila Amolo Odinga, alale polepole salama salimini mahali aliwekwa na Mungu yake. Wacha kutuambia eti vile baba ndiye alikuwa anakutisha, lakini sasa hivi hayuko, ulimalizana na yeye, hakuna yule atakutisha. Pole sana, pole sana. Kwa hiyo madharau ambayo unadharau viongozi wenzako, hawa ni viongozi kama wewe, na hata wewe usidharau viongozi wengine. Hata wewe huku unajua kama utaongoza, huku unajua kama utaongoza. Uongozi yako ilikuwa mlango ya nyuma. Kwa hivyo madharau kwa viongozi wengine, akina Kalonzo, akina Matiang'i, akina Martha Karua, bora tu anayeitwa kiongozi kama wewe, wacha madharau. Ati unaongea mpaka unasema ya kwamba eti ati hakuna mwingine, ati baba ndiye alikuwa anakutisha na ulimalizana na yeye. Hiyo si kuongea kuzuri, hiyo ni kuongea ambayo si mzuri kwa wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wako na uchungu mpaka wa leo hii, wanajiuliza maswali na wanakosa jibu. Mimi nakuomba tu Ruto, mahali uliko wewe, kama ni kutembelea counties, wewe kama ni kuenda kufungua miradi za ukora, wewe endelea na hiyo kazi, lakini wachana kutukumbusha baba yetu Raila Amolo Odinga, uwachane nayo kabisa.